Kitendo cha wewe kumlilia Mungu au kuingia kwenye maombi unapoona umri umeenda na kumlilia Mungu akupe mume, my dear, utasugua sana goti na usipate kama tu hujasafisha ile foleni ulionayo. Na wengine mtafika mpaka miaka na miaka, miaka itazidi kwenda na kwenda kwa sababu tu ya eneo chache unalokosea. Ukiwa bado binti mdogo, hakikisha maisha unaoishi ukiwa single ni maisha yanayomtukuza Mungu. Ubinti wako uwe wa ushuhuda. Wengi mnacheza sana hapa mkijua miaka hii wewe bado you are too young, mzuri, mrembo. Ukishafika 40s unaanza kucomplain, unaanza kublame, unahisi kama vile Mungu amekuacha. Kumbe hapa kwenye 20s, hapa kwenye 30s umeweka watu, umeumiza. Na wengine wale ambao mnatembea na wale waume za watu, hakikisha kuomba toba kabla hujaingia kwenye ndoa yako, ili na wewe haya mambo yasikurudie. Ubaya uliomtengenezea mwenzako ndio ubaya utakao kurudia. Umekuwa ukitembea sana na waume za watu, umekuwa sana ukiharibu ndoa za watu. Ndoa yako inapokuja, kumbuka haya yote yatakurudia. Chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna. So make sure before hujaingia kwenye ndoa yako, kabla Mungu hajakutendea muujiza, ukaingia kwenye muujiza wako, omba toba, repent. Na ukifika kwenye ndoa, na kwa nyie ambao mko kwenye ndoa tayari, repent. Omba toba kwa yale mahusiano uliyoyaumiza. Omba toba kwa wale wanawake kwenye yale machozi waliotoa kwa ajili yako, kwa sababu hiyo dhambi itakufuata. So mabinti, ni vizuri sana kuwa single na ukajiheshimu.